Mwanamke ambaye ni mchoma mahindi, mihogo na viazi katika eneo la Uchumi House, soko kuu Arusha, Bi Endesh Molel mwenye umri wa miaka 72 amedai kuwa ametelekezewa kichanga cha miezi 2 jinsia ya kiume baada ya binti mmoja asiyemfahamu kuja kwenye eneo lake la kazi na kumwomba mshikie kichanga hicho ili aweze kuingia chooni na kutokomea kusikojulikana. Bi Endesh ameiambia Gadi TV kuwa baada ya kuona binti huyo hajarejea kuchukua kichanga chake, alienda kwenye kituo kikuu cha polisi Arusha na kutoa taarifa kuhusiana na tukio hilo na hatimaye aliondoka na kichanga hicho hadi nyumbani kwake. Aidha, inaelezwa binti huyo alitelekeza pochi iliyokuwa na nguo za mtoto pamoja na kadi ya clinic, hali iliyopelekea umri wa mtoto na jina kujulikana. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Naitwa Endeshi Molel.
Unafanya kazi gani?
Nachoma mahindi na miogo. Nimekuja binti mmoja majira ya saa 12 hapa hapa, akaniambia bibi yangu nimebanwa.
Amebanwa na
Nimebanwa na haja. Ni mtu mzima, sijafuatilia. Naomba unishikie mtoto huu, nakuja sasa hivi. Nikakaa mpaka saa 5 hajaja, nikainuka nikaenda polisi. Kafika polisi saa 6. Nikaandikisha arabi, nikapewa mtoto, nikaenda nyumbani. Kawaambiwa kitendo ya kwenda nyumbani nenda kwa balozi.
Limekuwa jambo la namna gani?
Kwangu kwa kweli naona ni vizuri. Ni vizuri kweli, lakini naona kama ninamtesa, maana alikuja kuchoma mahindi hapa. Ila kwa watoto wangu ameniambia usihofu.
Unadhani kwa kipato chako kinaweza kumhudumia mtoto?
Sitaweza, maana naamkaga asubuhi naenda kuchukua. Sasa saa hizi sitaamka.
Labda ikitokea bibi mama mtoto amekuja, uko tayari kumpa mtoto?
Sitampa.
Kwa nini utampa?
Ataweza kwenda kutelekeza sehemu nyingine kuliko nimepata baraka.
Kwa akija umpi mtoto?
Simpi. Kabisa.
Una watoto wangapi?
Mimi na watoto wangu 8.
Na watoto 8.
Lakini amekuwa vijana. Vijana kama wewe. Ushauri wangu unawaambia watoto wa kike wote, usitupe mtoto, mpelekee bibi yote au peleka mlangoni wa mtu.
Bibi alikaa mpaka saa 5 usiku asubiria aliyemwachia mtoto aje amchukue. Lakini mpaka mida ya saa 5 ilivyofika mwenye mtoto hakurudi. Ikabidi achukue hatua kwenda polisi kukata arabi ili ikitokea lolote lile kwamba taarifa vyombo vya dola wana taarifa kuhusu huyo mtoto. Kwa hiyo paka kucha Ijumaa akaja naye mtoto asubuhi kazini. Wakati huo aliyemwachia mtoto akawa hajarudi bado. Ana arabi tayari, akawa anaendelea kukaa na mtoto akisubiria kwamba mwenye mtoto labda atatokea. Kwa hiyo mwenye mtoto hajatokea bado. Kwangu mimi nilishangaa kwa sababu kwa mtu wa kawaida unamwachaje mtoto wako ule mzaa mwenyewe? Ni mtu anaonekana aliyedhamiria kwa sababu kamwacha mtoto na kadi ya kliniki na baby show, ni kwamba amedhamiria kwamba kumtupa. Na labda ni mtu labda anayemjua bibi kwa sababu au anapita anamuonaga kila siku. Akaamua labda kumwachia mtoto kwa sababu anajua ni mtu mzima. Maana kwa kauli aliyompa bibi anasema kwamba wewe ni mtu mzima utaweza kumwangalia, ndo akamwachia. Kwa hiyo ni kitu kitendo ambacho amedhamiria yeye kufanya hivyo. Wito yani huwezi ukabeba mimba kama huwezi kumlea mtoto. Labda hatujui alipatwa na changamoto gani mpaka akaamua kumtupa huyo mtoto, hatujui. Na hatujui ni kitu gani kimemsibu, kwa sababu kwa taarifa za awali alipigiwa simu kwenye kadi ya kliniki ila hakupokea simu. Kwa hiyo hatujui ana changamoto gani inayomface. Ila kwa wito mimi nashauri kwamba ukibeba mimba huna budi kuilea na kumtunza mtoto. Kwa sababu usitegemee utapanda mahindi uvune maharage. Yes, ni kitu alichokipanda, kwa hiyo alitakiwa akivune na furahi matunda ya mtoto wake. Ushauri mimi ningependa kwamba bibi ana kazi yake ya kuchoma mahindi na miogo. Kwa hiyo kwa ashazoea kufanya kazi yake, hawezi acha ile kazi yake kwa sababu ndo inayomuingizia kipato na kumlisha yeye. Kwa hiyo basi ingetoka hata taasisi au onaniliza za ustawi wa jamii wakamwangalia mtoto, kwa sababu bibi hawezi kuacha kuchoma miogo au akaja na mtoto kuchoma miogo, maana eneo la biashara yake kuna baridi sana. Alafu pia mtoto huyu ni mdogo.
Kwa maziwa alitakiwa apewe maziwa yale ya awali. Sasa kwa kuweza kumnunulia ile ina gharama sana. Kwa hiyo sasa ilitakiwa abaki nyumbani amwangalie mtoto, akifikia umri wa mtoto labda ameshakuwa anaweza kutembea kufanyaje, ndio atoke kwenye biashara yake. Lakini kwa sasa hivi akija na mtoto, mtoto anaweza akapata mafua, nimonia, kifua. Kwa hiyo watu mbalimbali wamsaidie pia Pampers, kwa sababu kwa kipato chake cha kuchoma miogo na hiyo mahindi, kununua Pampers kila siku ni gharama, na hiyo maziwa Lactogen ni gharama.